Makala yetu kuhusu China tunaangazia mkoa wa Henan ambapo ni mojawapo ya maeneo makubwa ya uzalishaji nafaka, jinsi unavyojitahidi kuimarisha teknolojia ya mashine za kilimo. Hii ni sehemu ya juhudi za kufufua sekta ya kutengeneza mashine za kilimo na kuleta mabadiliko ya kisasa katika sekta ya kilimo. Tazama.
Mkoa wa Henan ambao ni maarufu kwa kuzalisha robo ya ngano ya China sasa unawekeza katika maendeleo ya teknolojia za mashine za kilimo na kupanua sekta ya utengenezaji wa mashine hizo. Mnamo mwaka 2024 China ilivunja rekodi kwa mavuno ya tani milioni 706 za nafaka, ikiwa ni ongezeko la asilimia 1.6 kutoka mwaka 2023 kutokana na ubunifu wa kilimo cha kisasa, lakini pia na teknolojia bora. Katika mji wa Luoyang, YTO Group, kampuni kubwa zaidi ya mashine za kilimo, huzalisha trekta kubwa 200 kwa siku. Mfumo wake wa uzalishaji wa kisasa umetegemea teknolojia za ndani. YTO Group imejenga majukwaa saba ya kitaifa ya ubunifu wa kisayansi ikiwa na zaidi ya wanateknolojia 1400, na kampuni hiyo pia imepata hati miliki zaidi ya 2100 ikiwemo uvumbuzi, modeli za matumizi na hati za programu.
Timu yetu ya utafiti na maendeleo ilifanya majaribio ya uchakavu mara milioni 1.5, majaribio ya kubadili gia mara 5,000, majaribio ya mwelekeo mara 10,000 na majaribio ya masaa 750 shambani.
Injini za dizeli zinazozalishwa na kampuni hiyo zinatumika ndani ya kampuni na kuuzwa kwa zaidi ya kampuni 300 za mashine za kilimo kote nchini China. Mwaka jana mwezi Disemba, treni ya mizigo ya China na Ulaya iliyobeba matrekta ya YTO na vipuri ilielekea Kazakhstan. Kwa wastani, kampuni hiyo hufanya safari tatu za treni kama hizi kila wiki, huku mauzo ya nje kwa Afrika yakiongezeka kwa zaidi ya asilimia 50 kila mwaka.
Uwezo wa uzalishaji wa injini za dizeli kwa mwaka ni vitengo 300,000. Usambazaji wa ndani unachangia takriban asilimia 50 na wa nje asilimia 50.
Leo mji wa Luoyang una zaidi ya makampuni 500 ambayo yanazalisha mashine za kilimo na vipuri, huku thamani ya pato lake ikizidi dola bilioni 4 za Kimarekani. Mji huo sasa unazalisha zaidi ya trekta 200,000 na mashine za kuvuna 50,000 kila mwaka.